Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Habari za asubuhi msikilizaji, popote pale ulipo, ukiwa unaendelea kufuatilia kipindi hiki cha Mlimani Asubuhi, na karibu katika kipengele hiki cha fahamu maana na asili ya jina lako. Mimi ni Fatma Jabir, karibu ungana nami. Na leo hii nimeelekea huko mkoani Ruvuma, mpakani mwa nchi jirani ya Msumbiji, na hapa nimekutana na kabila la Wamatengo, ndipo nilipolazimika kumtafuta mchambuzi wa majina asilia Dr. Prince Katega wa pili kutoka Fikra Afrika. Anatuambia maana ya jina Jokate, asili pamoja na chimbuko lake.
Tutaangalia jina, tutaangalia majina mawili ya viongozi. Ya? Kuna huyu dada wa shoka huyu anaitwa Jokate Mwegelo. Sasa nakupa maana ya majina haya na uone yanavyo relate na namna yake ya ufanyaji kazi bora. Naanza historia ya Wamatengo. Kuna mti unaitwa Ndongo. Wamatengo waliutumia kuvuka mto Mungaka na mto Ruvuma. Hii mito ilikuwa na current kubwa sana, ina mkondo wenye nguvu wa kasi. Watu wengine walishindwa kuvuka, lakini hawa Wamatengo wakajua nguvu ya ule mti. Kwa hiyo walikuwa wanakata ule mti wakiweka mle kwenye maji, wanavuka. Ule mti unakuwa hauwezi kupelekwa na mkondo wa maji, na ikawa wanafanya hata kama kuna mapigano, kuna nini, wao wanaweza kavuka, lakini wenzao wanabaki. Kwa hivyo wakawa wanaukumbuka sana mti huu, na katika lafudhi na matamshi yanavyobadilika badilika, ukakuta sasa ili neno ndongo ndio baadaye ikawa inakuta ndonguru, ndongo, ndunguru ya. Kwa hivyo unakuta sasa jina Ndunguru kwa Matengo linatumika sana na lina nguvu, maana ni nguvu ile ya ule mti ambao ndio asili ya neno ndunguru, ule ndungu. Kwa hivyo mtu akiitwa jina hili anabeba, ana uvuvio wa ile nguvu, ile tetema tuli ya nguvu ya ule mti, kwa anaweza kufanya mambo makubwa. Ila anaitwa mtu ndunguru akiwa ni mvulana au akiwa ni male, ni mwanaume. Mwanamke anayepewa jina Ndunguru hatamkwi Ndunguru, inakuwa Mwegelo. Kwa hivyo ukisikia jina Mwegelo ni Ndunguru wa kike, ndio yule mwenye nguvu ya ule mti ndongo au ndunguru. Kwa hivyo anakuwa na uwezo wa kuhimili vishindo kama mti ulivyohimili vishindo kwenye maji makali yale ya mto Mungaka na mto Ruvuma uliovusha watu wakawa wanashinda vita ya. Kwa hivyo kupewa hili jina, mnaona Mheshimiwa DC Jokate Mwegelo anavyofanya mambo makubwa akiwa na umri mdogo, ni kwa sababu ya nguvu ya jina. Ndio maana nasisitiza watu tutupewe majina ya kwetu ya asili, na kama tunazaa watoto sasa hivi, wapeni majina ya nyumbani yenye maana nzuri, maana kubwa. Kama umefuatia vipindi vyetu, nilishasema majina ya Wahaya, majina ya Mkiza, ya majina mbalimbali ndio wapo. Kama Mkiza ni mponyeshaji, na tuna watu kadhaa wanaitwa Mkiza na ni waponyeshaji au waponyaji au wanakuwa matabibu. Kwa hivyo ukimuita jina mtu linakuja kumanifest, kwa sababu kila unavyotamka ile nguvu sasa kama hapa Mwegelo, kinapomuita Mwegelo, basi ile nguvu ya ndunguru wa kike ile nguvu ya ule mti ndongo inakuwa inampata na anazidi kufanya mambo makubwa.
Mpaka kufikia hapa mimi sina la nyongeza. Mengi ameyazungumza mchambuzi. Tukutane tena wakati mwingine ili uweze kufahamu mengi niliyokuandalia.